Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewasilisha bungeni jijini Dodoma hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ya Aprili 2023 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia imepungua kutoka asilimia 6.3 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 kwa mwaka 2022. Waziri wa Fedha na Mipango amesema upungufu unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi wa China na India, madhara ya janga la Uviko 19, vita ya Urusi na Ukraine na sera za kupunguza ukwasi kati ya uchumi wa Ulaya ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Aidha, uchumi wa dunia unatarajia kupungua zaidi kufikia ukuaji wa asilimia 2.8 mwaka 2023 kutokana na kuendelea kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, mabadiliko ya tabia nchi na sera za Marekani kuongeza riba. Vilevile, wastani wa ukuaji wa uchumi kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ukiwa ni asilimia 5.3 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.3 kwa mwaka 2021. Upungufu huo ulitokana na madhara ya vita kati ya Urusi na Ukraine uliosababisha mfumuko wa bei za nishati ya mafuta na vyakula. Aidha, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo kuwa chini ya asilimia 5, ambapo kwa mwaka 2022 mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei mwaka 2023 umebaki kama ilivyokuwa katika kipindi hicho hicho mwaka 2022 ikiwa ni wastani wa asilimia 4.0. Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema hali hiyo imesababishwa na kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma, kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini na nchi jirani kulikosababishwa na upatikanaji wa mvua katika maeneo yanayotegemea mvua. Lakini pia Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema viwango vya riba za mikopo ya benki za biashara kwa sekta binafsi kwa mwaka 2023 vimeendelea kupungua na kufikia wastani wa asilimia 15.91 mwezi Aprili mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 16.31 Aprili mwaka 2022. Vilevile, Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema wastani wa viwango vya riba za amana za muda maalum na za mwaka mmoja ulipungua hadi asilimia 6.79 toka asilimia 6.81 mwaka 2022, mwenendo huu uliochagizwa na utekelezaji madhubuti wa sera ya wezeshi ya fedha.